Bwana asifiwe. Sina kusalimia pasta. Anyway, sio lazima pia. Nimekusimamishia hapa na mambo mengine kabisa. Sasa sikiza mashtaka sasa. Wakumbuka tarehe 10 mwezi wa 5 ilikuwa mwendo wa saa 10:02. Wewe ulinitaja wewe kwenye kashfa yenu ya pesa zilizopotea na mama mchungaji bibi yako huyo ndo alikuwa ni mwizi, lakini ukanitaja mimi. Halafu kwa kutia chumvi zaidi na kuharibu, yani wewe na upasta wako ukasema ati mimi sina kitu, sina hata shilingi yani. Hata nikitembea sina kitu chakula, hakuna kitu nawaza supu peke yake kama chakula. Si kweli huo? Achana nalo hilo. Kashfa nyingine hii. Ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 10. Kwa mwendo wa saa ngapi? Saa 9:03. Mkanitaja tena. Ukiwa wewe na Suzy, Suzy ama Susan yule. Alafu mbaya zaidi kitu cha kunishangaza yani. Yani yule Suzy nasikia yuaja pale kwako. Mama mchungaji mwenyewe hayupo, alienda kujifungua. Waendelea nini? Alafu nikuulize wewe. Hivi wale wafuasi wako wajue yule Suzy aja pale kwako. Pengine mnafanya mnachofanya, mwajua wenyewe siri yenu. Mimi hata sijui. Mimi najua vidogo vidogo. Wafikiri itakuwaje wewe? Wafuasi wa kanisa lako wenyewe ndio wale watu sijui ni wangapi. Niambie wakipata hizo picha. Anze kuondoka mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. Utakula pesa sadaka wewe. Utapewa na nani pesa sadaka? Ongea nikusikie.
Siku zote Sparrow, kuna kuwepo na vitu viwili vyenye maamuzi ndani ya mtu, na maisha yana uchaguzi wa jinsia mbili. Kuna wale ambao imani yao na tumaini lao ni kwa Kristo Bwana, wanafanya mema wakimpendeza Mungu.
Aha.
Wapo watu ambao imani zao na matendo yao hujidhihirisha wazi kwamba hawa ni wafuasi wa Shetani.
Okay. So wamaanisha nini na hayo mahubiri yako unaoniletea njiani huko kila mahali unapofanya kanisa? Ama ni nini?
Hakuna jambo jipya chini ya jua.
Hata mimi najua. Kwa nani asiyejua? Ama ulipokuwa wanipa hizo sehemu mbili ya kwa Mungu na shetani alikuwa nichague ama ni vipi?
Siku zote maamuzi yanakuwa kwenye kichwa cha mtu.
Okay. Sasa wacha nikwambie kitu kimoja. Maamuzi yangu mimi ni pesa tu. Nini? Cash. Na ni utafute njia ya kujitetea na mapema, maana wanijua wewe. Nikianza kupawasha hapa mtaani hautakaa wewe. Hapa kaliki.
Aliyekupa jina alikosea sana, sababu aliendana kabisa na matendo yako, na sasa jina limerithi sehemu yake. Sparrow, mgeukie Mungu uokoke.
Kwa hiyo oho, wewe wamjua Mungu vizuri wewe sio? Ndio ufanye yale mambo yale unayofanya yale. Ya Susan kuja kwako kimya kimya sijui kunini.
Mambo Susan haji kunitafuta mimi, kuna vitu vingine
Sitaki kujua mimi. Hiyo usinielezee kabisa.
na venye nakujua wewe unaweza ukapeleka mahali pengine. Sikiza Sparrow, mambo mengine ni ya huku huku, usiavukishe sehemu zingine.
Good.
Mimi nakujua wewe.
Good. Sasa hapo umekuja mahali tuweze elewana sasa. Jitetee.
Sasa mbona imekuwa hali ambayo ni kama haieleweki Sparrow? Hebu nisikilize. Kulingana na taaluma yako, mimi naomba nikupe kazi. Uwe ukihubiri hii Injili, uache hizi tabia za kuingia ingia nyumba za watu.
Taaluma yangu sasa ndio hiyo sasa. Hiyo ya kuhubiri injili hiyo, kaa nayo wewe hiyo. Hiyo nakuachia wewe. Hii yangu na mimi niachie mimi mwenyewe tu. Utajitetea ukiwa upande gani?
Jieleze mwenyewe. Alafu hichi kitabu umekishikilia hichi. Hii Biblia yako hii. Mimi najua mstari mmoja tu. Cha Kaisari mpe Kaisari. Cha Sparrow mpe mwenyewe.
Sauti.
Sauti yangu yaregeshwa chini na noti.
Ukumbuke kuna watu wanapita hapa, usione nimenyamaza. Maana wapo watu ambao wamerithi tabia zako humu humu kijijini.
Okay.
Taratibu.
Taratibu eh?
Sasa unajua